Kwa hivyo siku ya leo we stand here in unison and in unity as a people of this country and this region and this county to condemn in the strongest terms possible the recklessness in which the driver of the lorry that killed people in this area happened. We want to urge our police force, our NTSA, to ensure that our roads are safe, that the reckless persons who don't deserve to be on the roads are removed from the roads. And I support fully the measures being undertaken by NTSA to make our roads safe. And we urge our courts to be part of the Kenyan society, to pay attention to what happens on our roads. In Nigeria, in Ghana, in South Africa, in Cameroon, the police and those involved in road safety impose instant fines on the highway when people do the wrong things. We are not indifferent. If you don't deserve to be on the road, you don't deserve to be on the road. If you are on the road and you don't pay attention to the laws of the land, you deserve to be punished and punished instantly. That your right to be on the road is equal to the right of the others to be on that road.
Amen.
So tunaomba ndugu zetu, nyinyi wabunge wangu kule bunge, muangalie sheria ya ku tighten nuts to make our road safe. Tulipoteza watu hapa Mhonje, watu zaidi ya 20. Baadaye tukapoteza watu 14. Tukapoteza Kabrengo hapa watu 16. Leo tumepoteza hapa Malaa watu 15. Hatujui kesho tutapotezea wapi. Hapa Kamukuywa kwa daraja tulipoteza watu kanda mzima. We must say enough is enough so that we make our road safe. Kwa hivyo wacha nimalizie kwa kusema tutaungana pamoja. Huyu mbunge wetu Tongoyo ni mbunge kutoka Narok, pia ametoa mchango wa shilingi 100,000 kusaidia familia. Na baada ya kufanya harambee ya Jumapili, investor na team ambayo itasimamia hii mambo italetea hii familia shilingi 500,000. Na tumeambiwa alipogonga watu alitoroka, hajashikwa.
Atashikwa huyo.
Tunauliza polisi waendelee kumsaka ili tujue alikuwa na shida gani, shida kama hii isirudie tena. Tumekuwa pale Webuye kwa hospitali, tumeona wale ambao waliumia na tumeona mzee mmoja ambaye alipoteza watu 6 kutoka familia yake katika hii ajali. Hapa tuko kwa boma ya mzee Asman ambaye pia aliaga kwa sababu ya hiyo ajali. Kwa hivyo tunaleta rambirambi ya serikali kuu, ya bunge la kitaifa na watu wote wa Kenya ambao wameathirika na hii janga, kwa sababu mtu mmoja akifa hapa Webuye, kila Mkenya anasikia uchungu. Na sasa tumepoteza watu 15 na watu zaidi ya 20 wako hospitali. Tunashukuru hospitali yetu, Dr. Wanikina ametueleza vile amepambana kusaidia wale walioumia. Tumeambiwa kuna wawili wanahitaji matibabu zaidi. Tumezungumza na MTRH Eldoret na tumemwambia gavana wetu kutoa ambulance iwapeleke ili wakuwe admitted wasaidiwe huko, ili waweze kupata matibabu ya kutosha. Kwenda mbele tutashirikiana, na kwa niaba ya rais wetu nawahakikishia wakazi wa Bungoma, ile equipment tumezungumzia ya MRI, ya CT scan na zingine, ninaenda kuhakikisha zinaletwa haraka iwezekanavyo, ili tuweze kuwa na uwezo wa kusaidia watu wetu janga kama hili likitokea. Kusaidiana na wale ambao wamepoteza wapendwa wao, tumeunda kamati ambayo itasimamiwa na mbunge wa Webuye East, huyu mzungu. Na katika hiyo kamati County. Tutakuwa na ma MCAs wetu wa hapa, MCA Mama Violet, MCA Stephen Kaisa na MCA Balala wa Maraka. Na pia tumeuliza gavana aweke katika hiyo kamati naibu wetu wa gavana kusimamia mambo ya serikali ya kaunti. Naibu wa gavana atakuja na viongozi wa taasisi ya afya na taasisi ya special programs ili kuhakikisha kwamba chochote kitakikanacho kinafanyika. Lazima tupeane heshima kwa watu wetu ambao wamekufa bila kusudia. Wamekufa kwa sababu ya mlaghai mmoja aliendesha gari vibaya. Na mimi naunga mkono wale wamesema hii barabara iwekwe matuta ya kupunguza mwendo wa magari, ili magari ikija iweze kupunguza mwendo kutoka Lugulu kuteremka Webuye. Kwa sababu hatujaona huyo driver, hatujui kwamba alikuwa anasinzia au gari ilikuwa imekosa brake au whatever reason, but we have lost lives. Pia tumekubaliana kama uongozi kwamba siku ya Jumapili nitakuja kuongoza hawa viongozi wote kufanya harambee kubwa hapa town kusaidia familia hizi zote. Na katika hiyo harambee pia serikali kuu chini ya rais wetu William Ruto itachangia kusaidia hizi familia. Siku ya Jumatatu, na tunaheshimu familia ya Mzee Asumani kwa sababu wakiwa Waislamu lazima wazike haraka vile Quran tukufu inasema. Wale wengine wamebaki, tutakuwa Webuye town siku ya Jumatatu kuwa na ibada maalum ya kuombea roho zao na kuombea familia zao na kuombea wale ambao wako hospitali wapate kupona haraka. Zote tutakuwa hapo tukimaliza, miili isaidiwe na county government kupelekwa katika kila boma kwa mazishi, ili watu wetu waweze kuzikwa kwa njia ya heshima. Katika hii mipangilio tutaleta usaidizi kutoka kwa serikali kuu, na pia nimeambia chairman wetu investor, wakati mnapanga hii mazishi pia muangalie wale watu wetu ambao wameumia na wako katika hospitali. Tumesema serikali ya kaunti itagharamia yale matibabu, lakini kuna ile ingine itafuatilia, pengine mtu peke yake ndiye anasaidia familia, ana watoto shule na ameumia, hawezi kufanya kazi kwa muda fulani. Pia investor, mpange hiyo, tuone vile tunaweza kadiri ya uwezo ulioko kusaidia hizo familia ili waweze kujimudu.
Kando na haya malori kama ile ambalo nilimaliza ndugu yetu, kuna matrakta ambazo hupita hapa kila siku ambazo miwa haijawekwa sawasawa, na unakumbuka ndugu yangu gavana, ndugu yako alifariki kwa sababu ya trakta kama hizo. Naomba tunaponyooshea serikali mkono kudhibiti matrela, lazima wale watu wa matrakta pia tupambane na wao. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ni kwamba tumewapoteza hawa, hatukupanga na hatukutarajia, lakini mambo kama haya yanafanya tujipange siku zinazokuja kule mbele, kwamba katika hospitali hii ya Webuye, jinsi Mheshimiwa Investor amesema, tunapoimarisha hospitali hii lazima tuimarishe mfumo wa ambulance katika hospitali ya Webuye. Ili tuko na ambulance, lakini tunaweza boresha zaidi ili kuwe na mitambo ya kitaaluma ya kisasa ambayo ingeweza kuokoa maisha. Jambo la pili, vile vile tumekuwa pale hospitali kitengo cha kushughulikia majanga ya dharura, emergency centers, kama hapa Webuye, kwa sababu inashughulikia wale wamepata ajali kule Kakamega, Ukienda Bungoma na ukienda Kitale. Na mwisho kabisa, nasikia ndugu yangu anauliza CT scan. Nashukuru Mheshimiwa Gavana utatuelezea hapo, kwa sababu watu wengi wetu hapa hawawezi kwenda katika hospitali za kibinafsi hapa Bungoma kufanya CT scan. Kama kaunti tunaweza kupata CT scan, itapunguza gharama kwa watu wetu wa Webuye. Lakini kwa yote tumepoteza watu wetu, watu wamepoteza wazazi wao, wamepoteza ndugu zao. Kile cha muhimu ni tuungane pamoja, tuchange kidogo tulicho nacho, tuweze kuwasitiri wakati huu mzito, alafu ya mbele Mungu atatujalia tutimize. Kwa hayo mengi, watu wangu wa Webuye, watu wa Malaha, pole sana. Ndugu yangu Didmus, I trust in you in the Committee of Roads. My ndugu Otongolo katika Tongoyo kwa committee ya defense. I believe tukitoka hapa, Mheshimiwa Didmus, we will instruct the government to do what it needs to do.
The families that lost their loved ones. But we should also remember that this is not the first time that we are losing such many souls in an accident. Webuye Hospital, where we are today, is at the center of three well-known hotspots. We have one here at Kaburengu, where every year that road claims the lives of very many Kenyans. We have another one in Pilipili on the bridge of Kamukuywa, and this one. So I hope that this accident that has led to the loss of lives of 15 people is going to be a wake-up call that those who are in charge of designing our roads must be able to tell us, is it the road design that is bad? And we must be told what action they are going to take place to ensure that we avert such accidents in the future. And lastly, and most importantly, every accident like this one gives us an opportunity to reflect and draw lessons. We have all seen that this Webuye Hospital is very important, not just to the people of Bungoma alone, because of its strategic location along the highway, and we must ensure that this hospital has a CT scan and has got MRI services. As you are all aware, the doctors cannot begin treatment until they understand fully the extent and to which the injury before they begin treatment. So we are happy that the governor has informed us that in our own county, the CT scan machine and MRI machines are arriving in the next 2 weeks. That is going to save many lives. I thank you.
Kwa hivyo tunataka kusema poleni sana kwa mafamilia, kwa wale wote ambao walipata jeraha, na tumekuwa kule hospitalini, tumeona hali yao si mbaya wengine, na kuna mpangilio sambamba ambayo tumeweza kuweka kuhakikisha ya kwamba wale wanataka kupelekwa kule Eldoret MTRA kwa matibabu ya ile ya juu waweze kupelekwa ili waweze kupona, na wale ambayo wengine kaunti imekubali kushughulikia gharama, na tunasema pole. Jambo la mwisho, umeona nikiongea na mkubwa wetu wa polisi hapa, nimesikia hii barabara haistahili trailers kupita kwa sababu ni class B. Mimi kama na spika wetu anasikia kama chama na security, nitaenda kuhakikisha ya kwamba tumeongea na ofisa wa polisi ili barabara hii isitumiwe na trailers, watumie ile barabara ambayo zimekuwa classified trailers ipite. Sawa sawa. Kwa hivyo nataka tena kusema pole, Mungu awafariji na wapatie nguvu kwa wakati huu ya majonzi.
Hii kuambia familia zote ambazo zimepoteza watu wao pole sana, na wale pia ambao wako hapo hospitali, jameni, pole sana, muweze kuugua na mpone haraka. Cha pili pia nataka nishukuru viongozi wote wa Bungoma. The unity of purpose ambayo tumeweza kuona in answering to this call is something ambayo is encouraging, ikiongozwa na Mheshimiwa Speaker wetu. Mimi nikiwa hapa, Mheshimiwa Speaker, hiyo hospitali is the second largest public facility katika region yetu ya Bungoma. Na hiyo hospitali ndiyo inahudumia zile ajali zote ambazo zinatokea kwa hii barabara yetu, hii highway yetu hii. And hii ajali should call us sisi wote kuja pamoja na tuone ya kwamba tunajenga hapa an ICU, sababu ile ajali ya Mhoje watu waliletwa hapa, hii ambayo ilikuwa Kaburengu watu wakaleta hapa, and watu wengi sometimes are unable kupata services Ama emergency services sababu ya inability facility. So Speaker, Mheshimiwa Governor, kama county itakuwa na upungufu kidogo kwa kupata pesa ya kutosha kujenga ICU, tafadhali mimi nakuomba utumie pia uwezo wako tuweze kupata pesa ambayo tutajenga hapa an ICU ambayo itasaidia watu wetu. Cha mwisho pia mimi ni kuomba our security agency, huyo dereva ambaye alisababisha hii maafa.
Kama Mama County, ningependa kuchukua fursa hii kutoa rambirambi zangu za kipekee kwa familia ambazo zimepoteza watu wao. Ningependa tu kushukuru pia madaktari wa hii hospitali ambao wametushughulikia kwa vitengo mbalimbali kwa wagonjwa ambao wamekuwa admitted hapa. Hasa ni washukuru kwa sababu wamekuwa waaminifu na wameshughulikia hasa kina mama ambao walikuwa kwa hiyo ajali. Kuna mama mmoja alikuwa mjamzito, bado tunamshughulikia na tutaona kwamba at least akuwe transported apelekwe kule Eldoret apate specialized treatment, na nafikiria kule atapata gynecologists ambao watamshughulikia pamoja na wagonjwa wengine. Na madereva wetu, tukue waangalifu barabarani. Watu wetu, I think we need a rescue team that will have to teach our people nini kinafanyika wakati tunakuwa na ajali, kwa sababu hatujapata yale mafunzo. Tunapopata na jangwa kama hilo, tunaenda hapo wote bila kujua safety yetu iko namna gani. Sasa ni jukumu yetu kama viongozi tujue jinsi tutafanya ili tupate kupea elimu watu wetu. Na pia hospitali yetu hasa hii ya Webuye haina CT scan. Hiyo ni jambo ambayo ningependa kuomba gavana wetu pamoja na serikali kuu washughulikie. Tukuwe na vitengo vya CT scan katika hospitali kama hii hata ya Bungoma. Tusije tukipatikana na janga kama hili tunakimbia kule Eldoret na kule nje. Asante sana, na familia wote ambao wamepoteza watu wao, ningependa kuambia pole sana. County, ningependa kuchukua fursa hii kutoa rambirambi zangu za kipekee kwa familia ambazo zimepoteza watu wao. Ningependa tu kushukuru pia madaktari wa hii hospitali ambao wametushughulikia kwa vitengo mbalimbali kwa wagonjwa ambao wamekuwa admitted hapa. Hasa ni washukuru kwa sababu wamekuwa waaminifu na wameshughulikia hasa kina mama ambao walikuwa kwa hiyo ajali. Kuna mama mmoja alikuwa mjamzito, bado tunamshughulikia na tutaona kwamba at least akuwe transported apelekwe kule Eldoret apate specialized treatment, na nafikiria kule atapata gynecologists ambao watamshughulikia pamoja na wagonjwa wengine. Na madereva wetu, tukue waangalifu barabarani. Watu wetu, I think we need a rescue team that will have to teach our people nini kinafanyika wakati tunakuwa na ajali, kwa sababu hatujapata yale mafunzo. Tunapopata na jangwa kama hilo, tunaenda hapo wote bila kujua safety yetu iko namna gani. Sasa ni jukumu, ningependa kuomba gavana wetu pamoja na serikali.